Mambo pekeji pekeji, wenyewe wajisosomora. Zuchu amekiri wazi kwamba sio bure karogwa na Diamond Platnumz. Jamaa, karibu sana, hii ni time nyingine, mimi na wewe pia tumemira again na tuko pamoja as usual. Unaitazama Marjo, mimi naitwa SAMBA. Sasa hivi hapa, sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba tayari kupitia kwenye Instagram account ya Zuchu pale kuna maelezo vizuri tu, Zuchu akikiri wazi kwamba anachoamini ni kile kile pia ambacho amekizungumza Bwana Mwijaku. Ndio maana hapa tunashindwa kuwa na utetezi. Kuna time mimi nilisema pia kwamba sisi binadamu ifike time tuwe waumini wa mapenzi mazuri pia, kwamba watu wanaweza kupendana, kuachana and stuff like that, lakini pia wanaweza kurudiana. Hii imekuwa tofauti kidogo kwa Zuchu cause watu wengi wanaamini hapa kuna ushirikina kama asemavyo DC. Sasa Zuchu pia ameprove pia hapa ni pia Zuchu ameprove kwamba Diamond Platnumz kamroga kwa sio kwa haya ambayo anajionea, lakini mwenyewe amesema hii kauli pia nimewahi kuisikia kwa watu wengi sana. Maybe hata Zuchu pia anakutana na hii situation. Kama wewe umekuwa muumini wa kufuatilia interview za wasanii hata wengine wa Bongo Flava, niliona juzi hata Manifongo alieleza kwamba msanii Diamond Platnumz, hii wamewahi kuzungumza hata wafanyakazi wa Wasafi, ni jamaa ambaye hazoeleki. Yani ukikutana naye leo hata ukae naye saa nzima au siku nzima huwezi kumzoea, utatamani kumuona zaidi na zaidi, utatamani kesho pia ukikutana naye unamwona mpya, unatamani uongee naye zaidi hivyo. Manifongo yeye alisema ukikutana na Diamond Platnumz huwa kila kitu kinabadilika, jamaa hazoeleki, alafu hata kama ulikuwa na mapointi umepanga utamwambia, ila ukimwona unasahau vitu vina evaporate kichwani, yani unaona mi vipi mimi sijui unanielewa kweli wewe. So hiyo ni energy ambayo Diamond Platnumz pia yuko nayo. Sasa hao ni wasanii wenzake, uwe shabiki kuweza kweli, lakini vipi mwanamke wake Zuchu, labda yeye pia anajionea mapya kila siku. Kwenye Instagram account ya Zuchu leo akiwa anaendelea kucelebrate na goma lao jipya, humo ndani kuna mambo pekeji pekeji, kujisosomora, watu kusikia raha. Zuchu ameeleza pia, kuna ujumbe ameandika pia hapo chini, na Zuchu amekiri wazi kile ambacho amekizungumza Mwijaku kwamba anahisi kabisa sio akili yake. Ai. Nasoma ujumbe wa Zuchu hapa and after hapo kuna jumbe pia za mashabiki wengine. Kwa mfano kuna jamaa mmoja hapa kaandika kitu, yeye pia atakuwa muhimu huyu bwana kupita au vipi? Atakuwa vizuri kweli tukipita na ujumbe wako bana. Umeandika pia point like that. Jamaa anaitwa Gidi gani au vipi? Ameandika ujumbe hapa, amesema umerogwa kweli wewe, open your eyes Zuchu, hatutaki kukupoteza. Sasa imefika time kuna watu wanaamini ushirikina kweli upo. We Msazo unasemaje? Msazo yeye anasema wanaomsema King'ang'a wamesahau alishamwambia dada wa taifa ampe hongera kwa kummiliki Mondi, maana kila mwanamke mzuri anamtaka. Mwacheni King'ang'a wa watu, kafanikiwa kafanikiwa, hamwezi jua msoto aliopitia mpaka kamkamata bwana Diamond Platnumz. Yuko tayari kukumbatia bom chezi ya maokoto nyie. Kama nitakuwa nimemuelewa vizuri huyu jamaa hapa, anamaanisha kwamba Zuchu ashai kusema Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye I think pia kama kila mwanamke anamtaka. Kwa hivyo kama kila mwanamke anamtaka, anasema mwacheni, yeye amefanikiwa. Yaani Diamond Platnumz kwa kifupi ni mwanaume ambaye anapendwa na babies kibao. Kwa hiyo kama yeye amefanikiwa basi anahitaji pongezi, sio kutukanwa tena, kwa sababu girls kibao wenyewe si mnamtaka Simba, ila yeye kamkamata, atakuwa anasipewa hongera. Wewe dalali unasemaje? Amesema ila watu wanasemaga naomba wangapi tunakupenda. Okay sawa, da nyinyi mna matatizo nyinyi bana. Mimi nikurudishe kwenye ujumbe wa Zuchu tu. Though nilikuwa nataka usikie majumbe jumbe ya Watanzania pia wanaozungumza kupitia hili penzi hapa. Bana, majumbe jumbe wa Tanzania. Watu wameongea mengi sana hapa bana. Sijajua kwa nini Zuchu pia ameanza kuhisi kurogwa. Maybe mwenyewe anajionea mapya dada yetu bana, anaona kupenda gani huko Diamond Platnumz. Unanichapa matukio daily, bado mimi nakulilia tu, sina pa kwenda kwa kifupi. Kwenye Instagram account ya Zuchu ameshare video, ameandika kuna maneno fulani yamepita hapo yameandikwa why, yani kwa nini. Ameshare ujumbe kama hivi, ameandika mambo pekeji pekeji twajisosomola, halafu ameandika hapa kaniroga huyu kaka nyie, nawaambia ni ukweli sio bure.
Ai. Halafu kuna sehemu ameandika kila nikikuona naona raha hata sijui kwa nini. Sasa imagine wewe ndio mchawi mwenyewe sasa ulitaka kulivunja ili penzi, alafu unaona watu wanapendana kiasi hiki, sema halo da, inaleta maumivu kweli kweli bana. Unadhani inaweza kuwa kweli ndulele zinahusika kwenye hili penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz? Nimeisema pia, narudia tena, tuwe waumini wa mapendo. Tuwe tunaamini kwamba watu wanaweza wakapendana. Unajua nguvu ya mapenzi, alisema kaka yetu Banana Zorro kwamba sikitiko la mahaba linashinda msiba. Yaani maumivu ya msiba hayafikii maumivu ya mapenzi. Sasa sijui, inategemea pia umefiwa na nani. Manake msiba maumivu yake na uchungu wake bana huwa ni wiki moja hivi. I think pia ni kwa watu wengine ambao wanakuwa wamehudhuria msibani, lakini wewe muhusika nadhani maumivu yake ni ya muda mrefu sana. Mapenzi pia yako vile vile bana, unaweza kuumizwa na mtu afu maumivu yakawa unaenda nao miaka, yani mpaka unakuja kuolewa, ila mtoto wa mama mkwe yupo kichwani tu muda wote, si ndio? Kwa hivyo inakuwaga hivyo bana. Kwa kuwa bwana anayetajwa kurogwa kakubali, mimi nawe kwa nini tubishe kwamba kurogwa kupo? Maana muhusika kakubali kwamba yeye anaamini karogwa, alafu mimi naye tunabisha. Tunabishaje? Kwa mfano ndugu yangu, hebu fanya kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia page ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then twende saa, itakuwa fresh pia ukishare na mimi mtazamo wako juu ya hili ambalo linaendelea sasa hivi kupitia huku kunako mitandao yetu ya kijana jamii. DC wa Instagram yalishare nao mikono kitambo, na alishakiri pia kwamba Zuchu bana kapigwa ndulele. Kwa hivyo leo yeye mwenyewe kakiri pia kwa confess kwamba anaamini ndulele zipo na yeye kachezea ndulele pia. Mimi naitwa SAMPA hapa ni Marjo, see you next time.